DTV Online, usisahau kusubscribe, kushare na kukomenti.
Na hali gani mtazamaji wa DTV, ni kukaribishe leo kwenye special exclusive interview kuelekea kunako send off kubwa ambayo itafanyika hivi karibuni, na si mbali sana, ni weekend ijayo tu, na sauti inasikika ni Amos Donald nikisikika right now kwenye special exclusive interview nao kuelekea kunako send off hiyo. Langu jina kama nilivyosema, tupo na biharusi mtarajiwa ambaye tuko naye hapa na tutazungumza naye mengi sana kufahamu ni namna gani amejiandaa na alijipanga vipi kuelekea kunako jambo hili kubwa ambalo anaenda kulifanya. Joyce, bila shaka ndio jina lako, sijalikosea?
Yeah, ndo jina langu.
Unaweza kujitambulisha majina yako halisi?
Yeah, naitwa Joyce Tito Elasto.
Okay.
Yeah.
Tunaelekea kwenye send off tarehe 22. Maandalizi yako yalikuwaje mpaka siku ya leo ambapo tumefanya pre send off photoshoot, lakini pia bride shower ambayo tumeifanya siku ya leo?
Maandalizi kidogo ya sherehe yanakuwa sio rahisi kama wengi wetu tunavyojua, changamoto za hapa na pale, maandalizi yanakuwa sio rahisi, lakini tunachoshukuru Mungu ni kwamba jambo linaenda kufanikiwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mpaka sasa maandalizi naweza nikasema yanafika asilimia 95.
Yeah.
Tano tunawachia zingine siku ya shughuli, lakini tunashukuru maandalizi yako vizuri.
Okay.
Yeah.
Tunafahamu kwamba watoto wa kike wanapoenda kuolewa wakati mwingine wanakuwa wanabadilisha mazingira kutoka kwenye malezi ya familia ya alipozaliwa kwenda kwenye familia nyingine. Umejipangaje na umejiandaaje kwa hilo?
Nimejipanga kwa sababu hata na nini kiangalia nilivyolelewa mimi, hatujalelewa sisi kama sisi kwenye familia yetu.
Yeah. Okay.
Tumelelewa, kulikuwa na watu wanakuja, kuna watu wamelelewa kwetu. Kwa hiyo nina experience za malezi.
Yeah.
Ninaamini hata huko ninakoenda nitakuwa mama bora, mke bora na mkwe bora.
Okay.
Yeah.
Nimesikia hapa wakati tunaendelea na sherehe pale, nilisikia kwamba nyinyi ndio wataalamu wa masuala ya maabara pale Sekou Toure. Hebu tuambie, tuibie siri, wewe ni mtumishi wa Sekou Toure na uko pale kwa muda gani?
Niko pale kwa kama mwaka mmoja kwa sababu nilihamia.
Okay.
Sikuwa pale lakini nimehamia mwaka jana mwezi wa 4 na kama mwaka mmoja na miezi kadhaa.
Unaona vipi, unaonaje ushirikiano wa watumishi wenzio sasa? Na tumeona wamefanya event ya kusurprise siku ya leo na zawadi wamekuzawadia pia.
Ushirikiano upo vizuri sana. Yaani upo vizuri sana japo makwazo ya hapa na pale mnapokuwa watu wengi hayakosi.
Yeah.
Lakini cha muhimu kunapokuwa na jambo, kunapokuwa na tatizo tunasaidiana sana. Kwa hiyo nawashukuru sana wafanyakazi wenzangu, nawashukuru sana.
Tunaona kuna vijana mabinti wengi ambao wakati mwingine watilii maanani juu swala jambo hili ambalo wewe unaenda kulitekeleza. Unapenda kuambia neno gani sasa? Yaweza kuwa pia ni watumishi wenzio uko nao pale unafanya nao kazi, bado hawajatimiza mambo makubwa kama hayo ambayo unaenda kuyafanya wewe. Your comment.
Naombea Mungu awasaidie kwa sababu kila jambo Mungu ndo anapanga. Sababu wewe kama binadamu unaweza ukapanga hivi lakini Mungu naye akapanga lake. Cha muhimu ni kumwomba Mungu atakusaidia, utatimiza jambo lako unalolitaka.
Unaondoka nyumbani, walikuzoea kukupigia, Joyce uko wapi? Njoo tukuone, tumekukumbuka mwanitu. Unaondoka sasa mazima. Neno la kuambia wazazi, wadogo zako pia, ungependa kusema jambo gani juu yao?
Cha kwanza nawapenda sana, nawashukuru kwa malezi yao mpaka hapa nilipo. Cha pili sio kwamba ninakoenda ndo tutakuwa mbali, hapana. Muda wote wakinihitaji mimi nipo. Sidhani hata kama huyu mwenzangu niliyempata nikimwelekeza nyumbani wamenipigia simu wanahitaji hiki na hiki au wananihitaji atanikatalia, hapana.
Okay.
Naamini huo ushirikiano utaendelea na ukaribu wetu utaendelea kama kawaida. Japo nahitaji kubalance ili nisiweze kumkwaza mwenzangu ili maisha yaweze kuendelea vizuri.
Ni maneno mazuri ya Joyce, bibi harusi mtarajiwa, tukiwa naye hapa siku ya leo. Tumefanya pre send photo shoot, tumefanya kwa uzuri kabisa. Hii ni Betri Low. Betri Low inakuja ni swali moja la kwako tu, tuambie. Ni kitu gani ambacho kilikuyumbisha mawazo sana kwenye relationship mpaka leo umeenda kufunga ndoa? This is Betri Low. Tell us your experience about.
Sasa hiyo ni siri, kila mtu anapitia changamoto zake. Ninayopitia mimi sio na mtu X atapitia hayo.
Okay.
Kila mtu ana mambo yake kwenye mahusiano. Kwa hiyo libaki hivyo hivyo, kila mtu apambane na mambo yake.
Kwa hiyo kila mtu libaki vile vile. Kwa hiyo kila mtu apambane na changamoto zake.
Ndio.
E bwana, ule usemi wa kwamba masuala ya ndoa usiingilie, ukiingilia utambuka. Na swala kama hili bwana, kila mtu apambane na changamoto zake. Langu jina ni Amos Donald. Tulikuwa hapa siku ya leo tukizungumza machache na bibi harusi wetu mtarajiwa, na si mwingine ni Joyce. Amependeza kwa uzuri kabisa na tumeenjoy, tumekula visinia. Hivi mnajua visinia nyie? Tumevila hapa siku ya leo. Panaitwaje hapa?
Aden Paris.
Adan Palace, tumekula visinia hapa vya kutosha kabisa. Sisi hatuna la ziada. Nyuma ya kamera yupo Eraiso ambaye amehakikisha kwamba tunafanikiwa siku ya leo, na shukrani zetu zote sana sana kwa timu nzima ambayo imehakikisha kwamba event hii inaendelea vizuri, lakini maandalizi yanakuwa vizuri kuelekea harusi ya Joyce. Mimi sina la ziada, tukutane tarehe 22 ya mwezi wa 10. Asante.
DTV Online, usisahau kusubscribe, kushare na kukomenti.